Kijiji. Akikukataa mume wako, itakukubali wilaya, itakukubali nchi, atarudi na shikamoo za kutosha. Ukifanya vema utapata kibali, lakini mkidai 50 kwa 50 na uholela wa maamuzi na kujihami kwenye vitu vya hovyo, ili nisionekane dhaifu, funga huyo, piga huyo, weka ndani huyo, nisionekane dhaifu. Sio maana ya kuwa na 50 kwa sababu umejihami, piga huyo, weka huyo, yaani unijui, umalize huyo, basi mimi naomba 50 kwa 50. Mtaharibu hili dunia, halitakalika, halitakalika. Mwanamke uliumbwa kuwa ni mtu mwenye huruma ambaye usingetamani mwanadamu yoyote apate dhara, awe mwanamke mwenzio au mwanaume mwenzio. Mwanamke kwa ule uchungu na thamani ya mtu, ukiishi na thamani ya aina hiyo tu, hakika yako utaheshimika kuliko kuwa waziri mkuu, utaheshimika kuliko kuwa rais. Ule uchungu wa uzao ukawa nao, na kwa huo ukapigania asiwepo mtu anayeumizwa, utaheshimika kuliko cheo. Ila ukitaka cheo ambacho cheo chenyewe lazima mahali pengi unaonyesha, msije mkaniona dhaifu, msije mkaniona dhaifu, msije mkanidharau, kamata huyo, weka ndani huyo, piga huyo, 50 kwa 50. Niko hapa, nendeni nayo, mtalia kilio cha ushirikiano. Kwenye hii dunia mnakokwenda, mtalia kilio cha ushirikiano. Lazima penye uongozi wa mwanamke awepo na mwanaume, penye mwanaume awepo na mwanamke.
Eh.
Mnaokota yoyote muweke, lazima 50 ifike.
50-50. 50-50.
Kwa sehemu kubwa maisha unaweza ukawa na huruma na uungwana ukiexperience. Sasa unajikuta kwenye maeneo mengi wanayoishi wanaoitwa wanaume, wewe huko. Kwenye bodaboda wanawake mko wangapi? Mko 50 kwa 50? Kupakia mchanga mko 50 kwa 50? Kuvunja mawe mko 50 kwa 50? Kupakia na kupakua simenti mko 50 kwa 50? Udereva wa malori mko 50 kwa 50? Udereva wa bajaji mko 50 kwa 50? Kwenye shughuli ngumu zote mko 50 kwa 50? Utakapoenda kuwaongoza watu ambao wanakutana trafiki na jiji na manispaa na nini, wanakutana ugumu mwingi, wewe una 50 yako, utakuwa na huruma na watu hao? Hautajua. Maisha unayoweza kuwa kiongozi ni uli experience matatizo yote ya unaowaongoza, ndio unayoweza kuwa kiongozi. Haleluya. Na wala sio uliyepewa kiti maalum. Utaenda kutetea viti maalum tu, hautatetea uhalisia kwa sababu umepewa ni kiti maalum.
Utakitetea kiti chako maalum.
Utatetea kiti maalum tu, mazingira ya kupata kiti maalum na mazingira ya wengine kupata viti maalum. Hautatetea uhalisia wa taabu na maumivu ya watu kwa sababu hauja experience. Kwanza umepata tu kiti maalum, hujakisotea.
Unakitetea na mimi kiti changu maalum.
Niko hapa, semeni natukana matusi. Semeni na adui na jinsia fulani. Semeni na mfumo dume, mtalia kilio cha kushirikiana. Pamoja na mnachojua, si mna miwani sasa hivi amulii, mnakodisha wakulia. Huku mbele tunakokwenda, mtalia kilio cha kushirikiana.
Miwani haitavalika. Leo hii acha wanaumia watu ambao si dada zako, si ndugu zako, si jirani yako, yatakuja kugeuka. Mtu anaweza kuwa huruma ni aliyepitia maisha. Unataka 50-50 kwenye uongozi, kwenye kuchimba mchanga huko 1% kwa 100,
Kwenye kupiga debe.
Kwenye kupiga stendi, kwenye kupiga debe stendi huko asilimia 0.001 kwa 100. Jela mko asilimia 7 1 ya 100. Kwenye kila sehemu utakaa tu na hukumu miaka 30 jela, hukujui hata jela. Ndio maana kijana mmoja anayepiga kelele barabarani anasema mahakimu ilitakiwa wakakaemo jela ili apasi kuwa hakimu, akae hata miezi 6 ndo aende akahukumu watu jela, aone kama atahukumu ovyo ovyo.
Hiyo imeenda.
Vijana fulani nikiwa gerezani walilalamikia wakasema hakimu akiwa mwanamke, kesi ya ubakaji sehemu kubwa lazima akufunge, kwa sababu anasema anatetea jinsia, lakini anakufunga ni kwa sababu hajui jela ni nini, haja experience jela.
Nina uchungu sana na watoto.
Ilibidi afunge na mtoto wake au yeye aendeko kule, angeona kama angefunga ovyo ovyo. Badala ya kufunga wanaosema wamebaka, angewaweka sawa wanaotembea uchi barabarani na kusema mnabakwa kwa sababu mnajiacha uchi. Angedili na watoto wanaobakwa kwamba mnaviacha vitoto mnaenda kutafuta mboga mboga vinabaki uchi, ndio maana vinabakwa. Angejaribu kudhibiti mlango wa kubakwa, asingepambana kufunga watu. Ni kwa sababu haijui tabu. Mwenye njaa, mwenye shibe hamjali mwenye njaa. Mtu ambaye haja experience matatizo hawezi kumjali mwenye matatizo. Nasema 50 kwa 50.
50-50.
50-50. Mtalia kwa kushirikiana. Jina la Bwana barikiwe. Nirudi katika fundisho. Tutapita kwa utakatifu mwingi. Yaani hautatajwa, hautaonekana ubaya wakati wowote kwenye maamuzi yako. Tutaomba na inawezekana tusome kwa nguvu, kwa sababu mwisho wa siku na akili yako inakwambia, mzee, tumewahi kuomba maombi hayo kutusisitiza maombi fulani, utafikiri Yesu anarudi leo leo. Kwa hiyo mimi nakwambia tuombe sana, tuombe kidogo, ila maneno ninayosema yana dua. Maneno ninayosema yana dua. Maneno ninayosema yana nguvu. Asante Mungu, jeuri niliyo nayo. Wanangu, mmenifuata kwa mengi. Niliposema maombi ya kujifiatua, hamkusita. Mlienda zaidi ya mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Niliposema uzima mwingi, niliposema mifungo mingi, mikesha mingi, ibada sahihi, Mungu wa mahali hapa, injili za mitaani, hamjawahi kuniangusha. Kwa hiyo hata uninunie vipi, yaani hata uniambie vipi, aina yako ya utakatifu hii unayoihubiri mzee, hii hatuiwezi, unitishi. Yaani kikubwa unaendelea kuja, mimi najua utaumbika tu, utaumbika tu. Mtu wa huzuni nyingi, ujuaye sikitiko, ambaye kama kondoo aendaye Chinjwa, haukufunua kinywa chako. Haleluya! Yaani hiyo ndio njia ya kwanza ambayo hali yoyote inaenda kutukuta huko mbele, tunavuka na hiyo. Cha kwanza ujue hicho. Narudia tena, swala la mapanga mfukoni au bunduki halipo, halipo. Tutajilinda kwa neno la Mungu, tutajilinda kwa maarifa na ufahamu kwa neno la Mungu. Ni kweli hatutaruhusu na mwenda wazimu ajifunzie kunyoa kwenye kichwa chetu, lakini hatutajilinda kwa panga, hatutajilinda kwa bunduki, tutajilinda kwa neno la Mungu tu. Tutamwambia anayetaka kufanya vibaya, hili sio vema. Tutamshika mkono kwa upole panapobidi, tutamkinga tunayetaka kumlinda kwa namna ya kawaida tu, kama ni kuniua niue mimi, huyu hana hatia. Tutatumia maneno, tutaongea, tutafafanua, tutashinda kwa ushuhuda wa neno lililo kwenye vinywa vyetu na kwa damu ya mwana kondoo. Lakini sio push up. Push up zote nizione huko humu, nifunikwe na nguvu zako na neema yako na uwezo wako. Ongoza mapito yangu, ongoza mawazo yangu, ongoza maneno yangu, ongoza hisia zangu. Tembea nami Bwana, popote niwapo, nitembee na wewe. Mkono wako wa milele na uwe juu yangu. Bwana, toka jasho hapo. Piga hizo, jiwekee muda kwamba kwa hapa nilipo tu hapa dakika 30, alafu ukimaliza, Bwana Jehova, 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 e Baba, e Mungu, e Mungu, dakika 20 umemaliza. Baba, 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 unaangalia saa, dakika 20, tutaona kama hutakuwa fiti kila kitu. Sababisha nimekuja na mguu wangu mgumu. Kwa hiyo sasa hapa tumetibua tibua na ya kutibua. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuja na mguu wangu mgumu. Yesu asifiwe. Sasa hivyo vingine ambavyo mtataka hivyo. Hamna.
Sawa, kichwa niachie tu.
Kichwa hicho.
Hamna. Pendo ufadhili. Pendo uvumilia. Endelea kusoma ile Wakorintho ile.
Wakorintho wa kwanza.
Maana leo umekuwa maskini kiasi hicho kwetu. Mjisahau wanangu, lakini mnajitahidi sana.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 anasema, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu.
Ndio. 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 Utakabari ni nini? Google. Haukosi kuwa na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni upendo, si ndio utakatifu wenyewe? Katika zile namna za